Wapendwa, karibuni katika adhimisho la misa hii takatifu. Na leo mchana huu katika Injili takatifu tunakutana na Yesu ndani ya sinagogi, anafanya muujiza wa kumponya mtu ambaye alikuwa amepooza mkono wake. Tunaona pia Yesu hakujali waandishi na Mafarisayo, licha ya kuwa walikuwa wanamtafuta wamkamate wamhukumu. Kristo anaendelea kutenda jambo hilo siku ya Sabato, na anawauliza, ni halali ipi kwenu kutenda wema siku ya Sabato ama kutenda uovu, au kuangamiza ama kuponya siku ya Sabato? Basi wanaghadhabika wale waandishi na Mafarisayo, na inaishia hivyo hivyo kwamba wamemshindwa Kristo, kwa sababu wema wake ni kana kwamba kwao ilikuwa ni kikwazo. Nilipokuwa najaribu kutafakari hilo andiko, nikavutwa sana kuutazama kwa namna ya pekee ule muujiza ambao Kristo aliufanya wa kuleta uzima kwa ule mtu ambaye amepooza mkono wake. Nikajaribu kujiuliza, hivi kwa nini Kristo alikuwa akifanya miujiza kwa watu? Huu ni muujiza mmojawapo tunaotajiwa katika Injili, lakini mara nyingi amekuwa akifanya miujiza. Leo kwa namna ya pekee anamponya huyu mtu ambaye amepooza na mkono. Kwa nini alifanya hivyo? Tunajua ndio Kristo pengine alifanya muujiza kwa sababu yeye ni Mungu, sawa. Pengine Kristo alifanya muujiza ili kuhuisha imani ya watu ambao walikuwa ni wafuasi wake, nalo hilo hatulipingi. Lakini nilipojaribu kutafakari tena kwa undani zaidi, nikatambua ya kuwa Kristo kwa kuufanya muujiza ambaye anayofanya siku hii ya leo, yeye aliufanya huu muujiza kwa sababu alikuwa na passion ya ajabu kwa mwanadamu. Kwa maneno mengine, alimuhusudu mwanadamu, alimpenda mwanadamu. Ndio maana hakujali wangesemaje, hakujali angekamatwa, yeye anaenda kutenda jambo jema kwa mwanadamu. Mtume Paulo yeye ni mfuasi wa Kristo, na kama mfuasi wa Kristo alivyo yeye na tulivyo sisi leo hii, hatuna budi kuyafuata yale ambayo Kristo aliyafanya na kuenenda. Katika Injili tunaona Kristo alikuwa na upendo wa pekee kwa mwanadamu, alimuhusudu mwanadamu. Katika somo la kwanza, kwa sababu Paulo naye ni mfuasi wa Kristo, anawaambia Wakolosai habari njema zinazomuhusu Kristo, na si hilo tu, ile dhamiri yake ya kuwatakia mazuri wale Wakolosai yadhihirisha kuwa naye alikuwa anamfuata Kristo kwa kuwapenda wanadamu wenzake. Maneno mengine, aliwahusudu wanadamu wenzake, na ndio maana anaona fahari ya utume wake uliotukuka kati yao, kwamba alikuwa ni mfuasi wa moja kwa moja katika kuhusudu wanadamu, katika kupenda wanadamu. Sisi nasi ni wafuasi wa Kristo na tunaitwa Wakristo. Huwa najiuliza sasa, katika nyakati zetu sisi tunajiita ni wafuasi wa Kristo, Kristo ambaye alimuhusudu mwanadamu na kumpenda na akamrudishia uponyaji. Kwa nini tuko baadhi ambao tunakaa vibaya na watoto wa kambo? Baadhi yetu tunawatesa watoto wa kambo na kuwafanyia vitendo ambavyo hata vistahili katika jamii yetu. Kama sisi ni wafuasi wa Kristo, kwa nini tunaendekeza matukio ya namna hiyo? Si hiyo tu, wapo baadhi ya watu ambao wanaenda tunaita kwenye madangulo, watu wanaojiuza miili, wanatumia pesa nyingi kwa ajili ya vitendo vya kiuasherati, wanadhalilisha utu wa mwanadamu. Kama kweli sisi ni Wakristo na wafuasi wake, kwa nini tunaendekeza matendo ambayo yanadhalilisha hata utu wa mwanadamu? Kristo alichagua kumponya huyu ambaye amepooza na mkono kwa sababu alimpenda, alihusudu wanadamu. Siku ya leo katika adhimisho la misa hii, tumuombe Mwenyezi Mungu atuponye kupooza kwetu katika upendo, tuweze kuitambua thamani ya mwanadamu na kuiwisha siku zote kwa ajili ya amani ya maisha, na hatimaye tuje kustahilishwa kuingia katika ile nuru tunayotarajia siku moja. Tusikilize.